Uko wapi?
Hapa.
Haya, njoo. Sasa Petro, mimi natoka kidogo, sawa?
Eh, boss. Ndio.
Ila kuna mtu atakuja hapa, ni fundi gari.
Ah.
Si unajua ile gari imeharibika.
Ah, yule fundi gari aliyekuja siku ile.
Ehe.
Ah.
Akija mwambie bosi amepeleka hela benki.
Sawa sawa.
Umpe namba yangu ya simu, sawa?
Sawa boss, sawa.
Tuwasiliane, ikiwezekana nimkute hapa.
Eh. Sawa boss.
Sasa mimi naondoka kazini, sawa?
Sawa boss.
Ila wengine wakija hapa nyumbani unawaambia bosi hayupo.
Sawa boss, sawa.
Zaidi ya huyo tu mtu niokwambia.
Sawa sawa boss.
Wole wako.
Ah, haya boss, haya.
Haya, endelea na kazi yako.
Haya.
Haya. Na huku unafagia fagia kabisa huko. Njoo nifungulie geti hapa mara moja. Haya, baadaye. Sawa. Vijana, habari yenu?
Safi, habari ya saizi?
Safi vipi bwana?
Salama, habari yenu?
Za siku safi.
Nzuri, wazima
Wazima?
Wazima bwana.
kabisa.
Habari ya siku?
Ah, safi kabisa.
Safi.
Naona mupo.
Tupo.
Tupo.
Mnapiga stori mbili tatu, ongo eh?
Kama kawaida.
Ya, wewe adimu bwana.
Ah, nipo kabisa.
Muda mrefu kweli bwana.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Safi, nimeona umetokea huku kwako.
Hii nyumba yangu.
Ya kwako kabisa.
Ah,
Hii ya kwangu.
Kweli?
hongera sana.
Asante sana.
Oh, sawa bwana, tupo tunapoteza muda hapa.
Okay, mimi wacha nifike hapo, nahitajika mara moja.
Sawa.
Sawa sawa bwana.
Haya, baadaye vijana.
Okay, okay.
Haina shida.
Okay, asante.
Sawa sawa.
Bwana. Hivi huyu bwana mbona alikuwa mchunga mbuzi?
Wewe mimi mwenyewe nashangaa. Alikuwa mvimba macho juzi juzi eti ana gari na nyumba.
Eti saizi ana gari na nyumba kubwa hii. Hivyo anaweza kawa na nyumba unavyomwona.
Yule mamake alishakufa.
Amepiga ndagu.
Ana mawazo kinyama.
Majini yenye anayo yanamsumbua.
Kaa naye mbali mimi nakwambia. Bora mimi mbebege magunia tu.
Bwana, tubebage tu magunia.
Mimi nakwambia.
Yaani kibarua ni kizuri.